Tujenge taifa letu lenye nguvu na umoja, na lakini ni lazima tusahau ulegevu, unyang'anyi na uchoyo.
Leo ni tarehe 22 mwezi wa Mei mwaka 2020. Mwanafunzi, kama ilivyo ada ya kila siku ya Ijumaa, sisi hukutana hapa darasani kwa somo la wiki. Na leo ni siku nyingine kama hiyo. Na leo mwanafunzi, tunashuka kusini kwa akina Bushmen. Bushmen wale wanaocheza dombolo ya soro maporini, wakicheza pamoja na manyani na gedere. Kwa mishe zao zile, sasa sisi na mimi sifahamu kwa nini tusiamini kuwa miungu kweli wanakichaa. Wang'eng'e watasema gods must be crazy. Hapa ni kitovu cha ubaguzi wa rangi na fujo za makaburu wenye roho chafu kama ibilisi. Hawa walitoka kwa Uholanzi na kijambazi wakadaka nchi ya Afrika Kusini, eti ni zawadi yao kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Waafrika masikini wakabaki kwa kuzengea manyumbani, wanaishi maisha kama ya manyumbu kwenye buga ya Serengeti. Sijui ni ile hali ya ukiwa masikini hata mbwa wako mwenyewe anaweza kukung'ata au kukuuma. Jemba mmoja juzi baada ya kupiga gambe anililipukia na kuniambia kwamba wajua hata Mungu mwenyewe haingii maagano na maskini. Nikamwelewa tu. Pamoja na kwamba alikuwa amepiga tungi, alikuwa na maneno ya busara. Lakini hapa hapa Afrika Kusini ni ardhi ya masuperstar kibao vile. Mfano ni ule mkimbiaji mwenye ume na kuonekana mke pia, Caster Semenya. Yuko Yvonne Chaka Chaka, Brenda Fassie na jembe la rege Lucky Dube. Mungu akikupa kilema hukupa na mwendo pia. Hapa tunakutana na mahabusu nambari 1464 aliyetafunwa na kunguni wa jela kwa miaka 27 akaishia kuiongoza nchi ya Afrika Kusini. Muungwana akawa shujaa na superstar wa dunia. Aliwasumbua sana makaburu na kuwanyima usingizi, nao makaburu wakamnyima ufaida ya kuweza kupata penzi la mkewe na fursa ya kuitoa dadi na watoto wake. Huyu ni Nelson Madiba Mandela, baba wa Afrika Kusini, aliyekwea milima mingi mikubwa, lakini akashindwa kukwea mlima mdogo wa mapenzi. Madiba aliongoza nchi ya Afrika Kusini kuanzia tarehe 10 Mei mwaka 1994 na kumalizia tarehe 14 mwezi wa Juni mwaka 1999. Hapa akastaafu kwa hiari yake mwenyewe. Aisee, hii dunia kuna watu wangwana tu. Mandela alizaliwa tarehe 14 mwezi wa Julai mwaka 1918 na kuacha mwili au kufa Tarehe 5 Disemba mwaka 2013 akiwa na umri wa miaka 95. Mungu ampe nini? Mandela alifahamika kwa hotuba zake, kama vile hapa nchini Kenya Moi alifahamika kwa fimbo yake, Nyerere kwa ujamaa wake, Bokassa kwa bangi zake, Kaunda kwa suti zake, Mobutu kwa anasa zake, Kamuzu Banda kwa michepuko yake, Kanal Banana kwa ulawiti wake, Mugabe kwa misimamo yake, Gaddafi kwa pamba zake na Idi Amin kwa fujo zake. I say, kila ndege ana ubawa wake na kila mtume kumbe ana kitabu chake. Hapa Afrika Kusini, huyu Mandela alikuwa ni mtoto wa chifu na aliishi kwa kuchunga mifugo ya babake kule kijijini kwao katika wilaya yao kule ya Qunu. Hata hivyo, huyu dogo alikimbia kwao na kupiga poli kwa poli hadi akafika mji mkuu wa Johannesburg. Unajua kwa nini Mandela alikimbia? Mandela alitoroka kwao alipogundua kwa wazee wake walikuwa amemtafutia kibinti kimoja rojorojo ndizi maini kiwe mkewe. Madiba akajilipua na kusema kuwa unajua, ukimpa kuku mchele lazima atazidi kupekua kule chini. Mandela akakula kona, akatoroka kwao na kwenda mjini kutafuta maisha. Lakini kwa sababu mapenzi hayana akili, Mandela baadaye alikuja kuoa tena wake watatu. Wawili wakamcheza na kumpigisha gwaridi hadi shetani akamkimbia. Alianza kuwa nesi kida wa miaka 22 kwa jina Evelyn Mase, lakini ndoa yao hiyo ikawa sawa na mchezo wa jogoo, wakadundana kishenzi kama Rais Uhuru na naibu wake William Ruto. Alipochomoka kwa mrembo Evelyn, akalimana busu la kufa mtu na shoshti Winnie Madikizela. Huyu Winnie alijaliwa sura, mwendo, mikogo, mishe mishe, sauti tanusi na akili ya mtoto wa mjini. Pamoja na Mandela wakashikana, wakaapa kulijaanisha jiji, jiji likawageukia kuwa jini. Kwake Winnie, Mandela akakatwa kichwa cha mapenzi kama yule Yohana wa Biblia. Gundu la mapenzi au mkosi likampiga Mandela kwa mara ya pili. Amekwisha achana na Evelyn, sasa lazima achane na Winnie. Ndoa yao iligeuka ndoana pale Winnie alipogawa penzi la mzee kwa Bontown mmoja janja janja la kufa mtu kwa jina Dali Mpofu. Huyu alikuwa ni kijana mbichi mwenye sura na mwendo. Hapa ikawa mfano wa kuku aliyekufia kwa mchoma mishakiki. Wakati Mandela anaporomosha madebe ya majasho kwa kugonga kokoto kule jela, Winnie anaporomosha penzi gangari kabisa na mdogo huyu wa miaka 27 anayejulikana kama Dali Mpofu. Yeye Winnie wakati ule alikuwa na miaka 58 na ushei, ashakuwa mtu mzima, ashakuwa mama. Lakini kama wanavyosema, lile ini la ng'ombe lizeeki. Sasa mimi nikikwambia nikupe shule, basi tulia, maana kichwa cha mbuzi kusikia hadi kifike kule chunguni. Basi jomba, Nipe masikio freshi tu, vingine tutapotezana bure hapa. Basi Mandela alipochomoka jela, pamoja na kuteswa sana na wale makaburu, akawasamehe mara 7 mara 70. Makaburu wakamuona kenge. Lakini pamoja na mateso aliyoteswa huyu Nelson Mandela na wale makaburu akawasamehe, lakini akashindwa kumsamehe mkewe Winnie. Hii ni kwa sababu kati ya vitu vya kugawa dunia hii sio mapenzi, maana mapenzi hayana akili. Kulipoja lile jeraha alilopata kwa Winnie, Mandela akajipinda na kumua first lady wa Msumbiji Graca Machel. Mume wa Graca, rais wa Msumbiji wa zamani Samora Machel, alikuwa ameuliwa na makaburu katika ajali ya ndege. Sasa nikikwambia mapenzi ni kama siti ya matatu, ukishuka mwingine anakalia, usipinge mshikaji wangu. Namna Mandela mdundiko wa miaka 82 alivyompiga siagi Graca, Graca akalainika kama mkate mbele ya chai, na mwishowe kuingia kingi kwa Mandela kitandani. Mimi usiniulize, maana sifahamu. Nachofahamu ni kuwa mapenzi ni kikohozi, ila cha leo ukikohoa basi utaambiwa una korona. Kule mjini Johannesburg, Mandela alipiga aina ya vibarua vyote bila kujali kuchekwa, maana alifahamu kuwa kilichompeleka mbwa ukumbini wa harusi ndicho hicho hicho kilichokupeleka wewe. Alianza kwa kuwa houseboy wa kusugua masufuria, sakafu na hata mazalia ya mende. Baadaye Nelson Mandela akapanda ligi na kuwa sungusungu, bawabu mlinzi wa usiku kwa mshahara wa utumbo wa kuku. Mwaka 1944 Mandela alijiunga na chama cha African National Congress ANC. Akiwa ndani ya ANC, Madiba alikwenda Ghana na Ethiopia kula mafunzo ya msituni ya vita ili kurudi nyumbani kuliamsha dude. Na kweli Mandela mwisho wa siku aliliamsha dude, akampiga Kaburu pini, Kaburu akalalama kama ngamia aliyopelekwa machinjioni. Yale yale ya siku ya kufanya, yale yale ya siku ya kufanyani, miti yote humtelezea. Alishirikiana na magaidi wenzake akina Oliver Tambo, Walter Sisulu, Govan Mbeki na Bheki Mabuza, wakaunda jeshi la vijana ili kuweza kupambana na mkoloni, likiitwa Umkhonto we Sizwe. Lilikuwa na maana ya mkuki wa taifa, na kweli wakamchoma Kaburu moyo, wakamchoma vilivyo. Lakini Kaburu akausoma mchezo, akaubadilisha mchezo, kwa maana mbwa unayemjua jina hakupi tabu. Walikuwa wanamuelewa huyu Nelson Mandela. Na pamoja na kusifiwa kwake, Nelson Mandela hakuwapokonya makaburu mashamba. Hii leo katika nchi ya Afrika Kusini, asilimia 87 ya ardhi yote bado ni mali ya kaburu. Mwafrika anaishi maisha ya kuzengea kama nyani, hana chake. Kazi kuu anayofanya kule ni kufanya ile ya mawochimani. Ndio maana kule Afrika Kusini kupigwa panga na ukafa kifo cha mende ni rahisi kama papai kwa kijiko. Hadi wiki ijayo nasema kwaherini.